Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Kipindi chetu kinazidi kunawili, kipindi chetu kinazidi kunenepa, kinazidi kunoga. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa, niko Bagamoyo. Na ili eneo mnaloliona niko hapa najimwaga mwaga najidai, ili eneo panaitwa stendi ya Kongowe, Bagamoyo hiyo. Karibu sana. Swali ambalo leo naenda kuwauliza wakazi wa maeneo ya stendi ya Kongowe huku karibu na Nia Njema, naenda kuwauliza sababu katika Uislamu ukiwa unakufa ukiipigania dini kwa namna yoyote ile, ukifa wakati unaitetea dini ya Kiislamu, unaipigania dini ya Kiislamu, basi wewe unakuwa umekufa shahidi. Unakuwa umekufa shahidi. Kwa hiyo kuna mashahidi mbalimbali walishatangulia mbele ya haki. Ninachoenda kuwauliza Waislamu wenzangu ni je, ni nani shahidi wa kwanza wa kike? Kuwa na mimi kuanzia mwanzo, kati mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana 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 sana, tuende kupata elimu ya akhera. Karibu sana mtazamaji. Salamu alaikum. Shwari. Mko poa? Mlivyogawanyika gawanyika hadi mnanichanganya niende wapi? Mnanichanganya yani kama mnapiga miluzi afu mimi jibwa. Sijui niende wapi. Ngoja nianze hapa kwanza. Wewe ndo mkuu wa wakuu eh?
Mimi ndio mkuu wa Wakuru sana kabisa, hivyo hivyo.
Na wewe ni mkuu milemi yangu. Jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa AKA Makurega au Uncle J.
Makrega.
Yeah.
Wa kwenye comedy.
Yeah, of course ni kwamba zamani nilikuwa msanii ambaye nimewafundisha kina Jobiso, kina Kokoliko, wasanii wengi sana nimewafundisha Dar es Salaam.
Hata wasanii uliowafundisha majina yanaenda na vina, Jobiso, Kokoliko.
Yaani King Jobiso. Sawa bwana. Kokoliko, MC Chunusi, kina Super Fabi, Super Nyamwela, hata ukikutana naye mwambie wote, muulize Super Nyamwela yule ukienda mwambie hivi bwana Makurega unamjua?
Umewafundisha wale?
Atakwambia yule baba yetu. Friends Corner mimi ndio nilikuwa pale Manzese hiyo Argentina.
Manzese hiyo. Kwa nini kuingia kwenye ubondia watu wengi Manzese mabondia mabondia?
Ni kweli mabondia mabondia wengi, lakini nilijikita sana kwenye mambo ya umisi. Sisi ndio waanzilishi. Nilikuwa na dada moja.
Ulishaandaa mambo hayo.
Yeah, nilikuwa na dada moja anaitwa Umi Magomeni bwana.
Sawa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Babu Kipara.
Babu Kipara wapi una nywele kibao? Babu Kipara vipi sasa?
Kama hivyo Babu Kipara, sema leo ndo nataka nizitoe hizi.
Sawa, hizo nazo kero hizo.
Kero sana.
Ndugu yangu hapa Msumari, wewe unatufaa sana kwenye ujenzi.
Naitwa Msumari. Au sio? Sawa sawa.
Na ndugu yangu hapo umejificha wewe.
Bana pisha kidogo na mimi nionekane huko wewe vipi? Mimi naitwa Bwana Mwinyi.
Mwinyi.
Mwinyi Kipanjile, jina la utani.
Sifa ya mamwinyi watu inasemekana ni watu ambao wanakaa hivi hawataki kufanya kazi, wao wanataka wale wastarehe tu basi.
Hiyo zamani.
Sasa hiyo jina linaendana na wewe. Wewe unapiga kazi mwanangu, eh?
Hapana, hapana, aliendani. Mimi kazi kama kawaida.
Kazi iendelee.
Mwanzo mwisho.
Sawa, sawa.
Ndio.
Bwana, nimefurahi kuwafahamu.
Sawa.
Sasa mimi bwana mwalimu wa kina Super Nyamwela, mimi bwana nipo katika kutafuta ukweli wa maswali ambayo yananitatiza katika kichwa changu, na maswali mengi sana ya kidini, kwa sababu naitafuta elimu akhera, si ndio?
Ndio. Unatafuta? Ndio. Kama yepi? Ndio.
Swali ambalo niko nalo, unajua ukiwa unafariki wakati unaipigania dini kwa mujibu wa Kiislamu, ukiwa unafariki upo vitani, umefariki ukiwa unaipigania dini, unaitetea dini, manake ukifa unakuwa umekufa shahidi, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nataka nijue kwa upande wa wanawake, shahidi wa kwanza katika dini ya Kiislamu kwa upande wa wanawake ni nani? Ndio hapo utakapompigia simu Nyamwela aje hapo.
Ni hivi. Kwa kusema ukweli, katika upande wa wanawake kusema kwamba kuna shahidi wa siku ya mwisho, hilo halipo.
katika maandishi yetu.
Haujanielewa? Sio shahidi wa siku ya mwisho aje kuelezea mambo yako uliyoyafanya duniani.
Ila
Ukifa wakati unaitetea au kuipigania dini, ukifa ndo unaitwa shahidi.
unagombania dini. Dini Ndio shahidi yao.
Umeelewa? Sio shahidi yani shuhuda, umeshuhudia tukio. Shahidi mtu ambaye amefariki akiwa anaipigania dini.
Dini sawa sawa. Sasa labda
Sasa shahidi wa kike ni nani wa kwanza kabisa?
sawa. Na nini kwamba aloweza kuipigania dini au mfano kwamba ameipigania dini mwanamke katika kuelewa wangu au uelewa wa mashahidi wanavyotueleza kwamba katika wanawake bado hatujapata, ila mwanamume Saidina Abubakar ambaye alikwenda na bendera na akakatwa pingili ya kwanza, akashika mkono mwingine, akakatwa pingili ya pili, akashika na nani na kibubutu, akaenda naye chini, anakwenda na kufa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sawa bwana. Lakini kwa upande wa mwanamke hatujasikia na kuona na kupata hadithi hizo. Labda uniambie kwa namna nyingine, lugha yako labda imezunguka kwa upande wa uani, labda inataka tafsiri fulani.
Kumbe wewe sio mweupe, una vitu. Baba una vitu.
Sio vitu, vyombo vipo.
Sawa, sawa. Ndugu yangu, shahidi tunamjua wa kike wa kwanza kabisa.
Shahidi wa kike. Kwa kidogo shehe wangu umeniacha.
Shahidi wa kike tunamjua ndugu zangu hapo.
Bado labda tufafanulie.
Nilifafanue tena swali.
Labda tufafanulie swali.
Nimesema hivi, shahidi ni mtu ambaye anafariki akiwa anaitetea ama kuipigania dini ya Kiislamu.
Ndio.
Sasa kwa upande wa wanawake ni mwanamke gani wa kwanza kabisa kuwa shahidi?
Hilo swali bwana gumu, nimeshinda kulifahamu kwa sababu limenipalia hilo swali.
Hilo limekupalia hilo. Ndugu yangu, nawe limekupalia hilo.
Sio Bi Mariam.
Mimi sijajua, ndio maana nauliza ili nijue. Mimi sipo kama mwalimu, mwalimu ndo anauliza anayajua. Mimi sijui.
Basi hilo kidogo itakuwa gumu.
Na.
Wa kwanza mwanamke ambaye ni nani? Ni Mariam ambaye alipigana na kusimama kidete mpaka muda wa mwisho, ni Mariam.
Lakini mwalimu wa kina Jobiso si uliniambia kwa wanawake hamna?
Nilikuwa nimesahau kwa sababu nimekwenda mbele afu nikarudi nyuma baada ya kukumbuka kumbukumbu za mababu, maana sisi babu yetu alikuwa chifu.
Ukatafakari. Ndio.
Badala ya Mkwawa ndio yeye. Kwa hiyo nimekumbuka kwamba mwanamke ambaye alikuwa shupavu ni Mariam ambaye alipigana pia kuweza kuwasaidia na wanawake wenzake.
Ni Mariam. Ngoja niulize na kwa ndugu zangu hao bwana. Salamu alaykum.
Alaikum salam. Kwema.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Ibu.
Ibu Shwari. Wewe ndo Mr.
Fresh.
Ibu wa Nigeria yule muigizaji wa vichekesho?
Na udugu naye.
Nyi ndugu. Sasa umesikia swali nililouliza hapa?
Ungerudia tena swali.
Nilirudie, yaani mtanitoa pumu.
Hamna, kote kusafi hapo kaka.
Nilikuwa naongelea kuhusiana na shahidi. Nimefafanua shahidi ni mtu ambaye anakufa akiwa anaipigania dini au tuseme anaitetea dini ya Kiislamu. Sasa kwa upande wa wanawake ni mwanamke gani wa kwanza kabisa kuwa shahidi?
Hilo swali kiukweli sina elimu nalo.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Mkolomboka. Mkolomboka.
Mkolomboka.
Eh, swali nimelisikia hilo.
Umelisikia swali au nilirudie? Unamjua?
Mwanamke wa kwanza ambaye shahidi. Kwanza simjui, ila naweza nikakutajia mashahidi ambao wengine wanawake.
Sawa, nitajie mashahidi wanawake.
Kuna Bi Asia ambaye ni mkewe na alikuwa mke wake na Firauni. Kuna Bi Aisha mke wa pili wa Mtume, kuna Bi Khadija ambaye pia ni mke wa Mtume wa kwanza. Kuna Fatuma binti Rasulillah ambaye ni mtoto wa Bwana Mtume. Ndivyo ninavyojua, lakini wa kwanza sijamfahamu.
Asante, umejaribu ndugu yangu, asante, shukrani sana. Maana hapo hatujaondoka hivi hivi. Ndugu yangu, uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Selemani.
Suleiman. Wewe Selemani au Suleiman?
Yote yote hayo.
Mimi nataka unichagulie moja hapo.
Suleiman.
Suleiman, eh? Wewe sio Selemani.
Selemani ujue imekaa kinani sana eh? Kiloko sana eh? Selemani.
Atatizo Messi upande wa baba Muislamu wa mama Mkristo.
Kwa hiyo kwa mama anakuita Selemani, kwa baba Suleiman.
Suleimani.
Bwana eh. Sawa. Swali umelisikia? Tunaomba jibu.
Shehe wangu mimi hata hiyo juzu nini juzu ya nini alif lam sijui shehe wangu. Kwa hapo unaichanganya tu shehe wangu.
Hapa tunaweza tukapata kitu hapa.
Hapo kidogo naweza kupata kwa sababu hapa ndio shehe wetu hapa, shehe mkubwa.
Hapa ngoja nikae naye huyu bwana. Hapa siwezi nikaondoka stoki kapa hapa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Salamu alaykum ndugu yangu.
Alaikum salam.
Kaifa?
Twaibu.
Naomba bwana nijue bwana.
Ndio.
Si umenisikia swali langu?
Sijalisikia burudia, nilikuwa mbali.
Unapofariki ukiwa unaipigania dini ama unaitetea dini,
Naam.
tunakuita shahidi.
Naam.
Yaani umekufa shahidi. Sasa shahidi gani wa kwanza kabisa kwa upande wa wanawake?
Sawa. Kwa hilo swali kusema kweli mimi bado sijakuwa na ufumbuzi nalo kusema la kweli ndugu yangu. Sina elimu nalo bado hiyo swali. Sikufichi. Siwezi kumtambua nani kwa sababu hilo swali pia linahitaji ufumbuzi na inahitaji pia uwe mtu wa madrasa unaweza ukalifahamu.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Ndugu zangu, bado hatujampata. Kwa bwana kajaribu kataja mashahidi, na mmoja kati ya mashahidi aliyotaja ni Asia kweli. Bi Asia alikuwa shahidi, lakini sio wa kwanza. Mimi nataka kumjua wa kwanza.
Labda tujaribu tena.
Sawa.
Kwa mara kwanza anaweza kawa Hawa, Bi Hawa ambaye ni mke wake na Nabii Adam.
Yeye alipigana na nani sasa katika vita? Waliteteaje dini ya Kiislamu hadi wakamuua? Sababu hapo ili uwe umekufa shahidi, maana yake lazima uwe umeitetea dini. Kuna watu walikuwa wanaipinga, wameipigania.
Umetetea dini, unaipinga ndio. Yes,
Sasa hawa yeye ilikuwaje?
sijajua kama yeye alipigania vita hiyo. Ila sina elimu nalo kwa hiyo.
Asante. Sema umejaribu. Sema umejaribu. Mpenzi mtazamaji, ili swali langu kidogo naona kama limekuwa zito. Limekuwa zito. Mwalimu wa Jobiso pale kajaribu, kajitahidi kukurupuka hivi, lakini bado mimi nikamng'ang'ania kwenye shingo. Umeona nimemkalia hapa. Umeona? Halafu ndugu yangu hapa kajaribu kamtaja Bi Asia kuwa ni mmoja kati ya mashahidi, na ni kweli, lakini sio wa kwanza. Mimi nataka kumjua shahidi wa kwanza. Kwa hiyo muda hautoshi, maana yake kipindi kwa leo kimeisha hapa. Ila hili swali nitaondoka nalo, nitalitoa hapa, nitaenda nalo sehemu nyingine mpaka jawabu lipatikane. Ila yule aliyejaribu siwezi nikamwacha hivi hivi, itabidi nimwachie hata zawadi tu kama kumbukumbu, aweze kunikumbuka na kuikumbuka Africa TV imepita maeneo haya na alijaribu kujibu swali akaachiwa kumbukumbu ambayo ni zawadi. Naomba zawadi ndugu yangu nimpe huyu ndugu yangu hapa, alijaribu kutaja shahidi bwana. Penio kutoka Africa TV bwana. Kwa hiyo ngoja nikupe zawadi. Uli nini? Ngoja nikupe bwana. Ngoja nikupe. Kweli ulijaribu. Naam. Mwalimu wake Super Nyamwela, Jobiso na nani Kokoliko. Bwana zawadi ndugu yangu, peni kutoka Africa TV. Kwa mpenzi mtazamaji, mpaka kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi. Tunakuomba uendelee kuwa nasi, manake kikisha hiki tunakuandalia kingine mpaka jibu lipatikane. Shahidi wa kwanza wa wanawake wa Kiislamu ni nani? Wa hadha minkum, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.